Mtazamaji, nayo Kayole Starlets ilianza msimu mpya wa ligi ya FKF ya wanawake kwa ushindi baada ya kuicharaza Mathare United mabao 4-0 uwanjani Stima jijini Nairobi. Thika Queens pia iliandikisha ushindi kwenye mechi yao ya ufunguzi ilipowalemea Ulinzi Starlets mabao 2-1.
Kayole Starlets ilianza vyema msimu mpya wa ligi ya wanawake ya FKF mwaka 2020-2021 kwa kuishinda Mathare United mabao 4-0 uwanjani Stima jijini Nairobi. Mabao mawili ya Leslie Anyango na mengine mawili yaliyotiwa kimiani na Christine Ngoizi na Helena Kinyi yaliiwezesha Starlets kuandikisha ushindi huo uliomridhisha kocha Joshua Sakwa ambaye ana imani ya kufanya vyema msimu huu.
Although unapata ligi ni ngumu juu unapata team zinashuka timu tatu. So kwanza tuna kitu ya kwanza tunaanza kufight relegation. Ndio at least tujue kama tunaweza kwenda kucompete kwa trophy kwa namba 1, ama kwanza tu aim yetu kubwa kwanza ni kumake sure kwanza tumetoka kwa relegation.
Starlets iliyokosa huduma ya wachezaji wake watatu wa kutegemewa ilifunga mabao matatu katika kipindi cha kwanza na kufunga la nne katikati ya kipindi cha pili. Kocha wa Mathare Mary Odhiambo hakuridhishwa na matokeo hayo na kuwasihi wachezaji wake kumakinika kwenye mchuano wao ujao.
Okay, tumeanza season vibaya, tumefungua bao 4 of which kwangu mimi naona ni nyingi sana. Inamaanisha kuna kitu tulikuwa tunafanya but haijafika, hesabu haijafika vile tulikuwa tunataka, and inamaanisha opponents wametufunga 4-0 na sisi hatukufunga hata bao moja, so inamaanisha bado tuna problem pia kwa finishing, ama tuseme in general tuko tuna problem kwa team simply because defense line ilishindwa kuzuia hizo bao 4, then attackers pia walishindwa kufunga.
Thika Queens pia iliandikisha ushindi kwenye mechi yao ya ufunguzi iliyochezwa uwanjani Utalii. Queens iliishinda Ulinzi Starlets mabao 2-1 na kunyakua alama tatu kamili. Jumla ya mechi 7 za ligi hiyo wanawake zilichezwa leo huku msimu mpya ukianza rasmi baada ya wachezaji wote kupimwa virusi vya COVID-19.